Imeshakuwa ni sheria Simba na Yanga kuchezesha na marefari wa kigeni. Tunawakumbusha wasijitie wamejisahau. Simba na Yanga tarehe 1 mwezi wa 3 tunahitaji vile vile tuchezeshe na marefari wa kigeni. Hatutaki kuchezesha na marefari wa kibongo hapa, hatuwataki hao. Na poleni sana kwa usumbufu ambao tumewasumbua hapa, na mmekuja hapa kutusikiliza hapa. Sisi baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba na wengine ni wanachama klabu ya Simba, tunafurahi kupata ushirikiano wenu, kwa sababu kila jambo ambalo tunataka kulizungumza kuhusiana na klabu yetu lazima tupate waandishi wa habari ambao watakayepeleka hizi habari zetu katika kuzitangaza kwa wananchi mbalimbali. Leo kwanza tunakuja hapa kwanza kuzungumzia kuhusiana na habari ya mechi ya kesho ambayo Simba wanacheza Stade de Malien ya Mali, ambayo kukamilisha ratiba ya ligi ya mabingwa ya msimu huu hapa. Na kwa nini tunakuja vile tunaizungumzia na hii mechi hapa? Kwa sababu ni mechi ambayo ni muhimu kwetu sisi hapa, sio muhimu kwa kufuzu, ni muhimu wa kwenda kuwapa support wachezaji wetu wapya kwamba wajue kama uwanja Benjamin Mkapa kuna watu huwa wanakuwepo baada ya yani kama Simba inacheza lazima wana viti vyote huwa vinajaa watu. Na tumeweza kuangalia katika maingizo mapya ya dirisha dogo haya, ni maingizo ambayo tulichelewa kuyapata. Na kama tungekuwa tuliyapata kipindi cha nyuma, leo tusingefikia kama kukamilisha ratiba sisi hapa. Unamzungumzia nani huyu Innocent Aula huyu ambaye kwa watu ambao walimuona Hamisi Tobias Gaga au Gagarino watakuwa sahihi na mimi nikimwambia kama ni Gagarino yule pale. Unamzungumzia Ino Josephine Lolemba yule ni kiumbe ambao toka katika ligi ya Tanzania imeanzishwa hakujapata kuja kumchezaji wa kiwango cha juu kama yule pale. Kwa mechi moja unaweza kumwangalia mchezaji ya nini, yaani jinsi alivyokuwa nini uchezaji wake. Unajua kumzungumzia Libasse Gueye, ukichukua kina Pacome 12 ukamchanganya na Libasse Gueye, unaweza kupata yani Libasse Gueye mmoja peke yake pale. Kwa hiyo lazima tuzungumzie na hii mechi hapa hii, na vile vile tukirudi katika upande wa viongozi ambao kama juzi wamefanya tukio kubwa zaidi la kuhusu kadi mpya za wanachama. Simba itakuwa ni mwendo wa visa kadi tu. Tunawapongeza kuja kutoa kadi kwa tarehe 27 mwezi wa 3. Kutoa kadi kwa wanachama yani kwa mashabiki ambayo watakuja kuwa wanachama wapya. Na hili jambo limekuwa la faraja kwa sababu tulikuwa tunapigiwa simu kutoka mikoani huko, watu wanaulizia kadi, lakini naona jibu limeshapatikana. Lakini naenda mbele zaidi kusema kwamba ni baki ya kadi tu, kwa sababu malengo ya klabu ya Simba kwanza kuwa na wanachama wengi na kufikia katika uwekezaji. Uwekezaji una zaidi ya miaka 8 au umri wa mtu. Uwekezaji tunataka tuwaombe viongozi wa klabu ya Simba wanapo launch ile kadi yao ya Visa kadi, basi watoe angalau nusu saa kuzungumzia uwekezaji umefikia wapi. Uwekezaji wa klabu ya Simba usio wa kimagendo magendo, yani watu kufichana, yani mtu yani mnazungumza kwenye mkutano lakini mkitoka pale hatupati yani hatupati update za matukio yote yanayoendelea katika uwekezaji. Tunawakumbusha, na ndio maana hata mwekezaji huyo alitweet kwa sababu alikuwa anakumbusha watu kama unapoenda kwenye matukio makubwa zaidi kama kwenye media kama hizi, unazungumzia swala la kadi, kuna swala liko nyuma limeanza zamani la uwekezaji. Kwa nini haujatoa hata dakika 15 kuzungumzia masuala ya uwekezaji umefikia wapi? Ifike mwisho katika masuala ya uwekezaji, ili tufike hatua kwamba tuonekane kama Simba kweli ni nguvu moja. Yaani bila kufanya uwekezaji kweli hatutafikia malengo ambayo tumeyaweka tu, kwa sababu malengo ni kwamba klabu lazima iwe bora barani Afrika, tuwe na wachezaji ambao yani klabu iwe bora kwa ya misimu wote, lakini bila kuwa na uwekezaji na tukitegemea tu wanachama baada ya wanachama kwamba ndio waendeshe timu itakuwa ni shida. Kwa hiyo sisi tunakumbusha kwamba tumepongeza kwa viongozi kutoa kadi, lakini tunawakumbusha na swala la uwekezaji tarehe 27 mnapo launch kadi yenu, toweni na hizi dukuduku, kwa sababu watu wana madukuduku. Uwekezaji umekomia vipi au umefutwa? Na kama umefutwa, tokeni hadharani mzungumze. Na vile vile nataka kuiasa TFF na bodi ya ligi. Imeshakuwa ni sheria Simba na Yanga kuchezesha na marefari wa kigeni. Tunawakumbusha wasijitie wamejisahau. Simba na Yanga tarehe 1 mwezi wa 3 tunahitaji vile vile tuchezeshe na marefari wa kigeni. Hatutaki kuchezesha na marefari wa kibongo hapa, hatuwataki hao, kwa sababu tayari iko kwenye kanuni yenu imeshaiweka. Tunakumbusha sababu viongozi wana kazi nyingi, hawezi kukumbusha hiyo.
Sisi wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba tunakumbusha hilo hapo. Bodi ya ligi msijisahau, kwa sababu kuna vitu mmevifanya bodi ya ligi ambavyo sisi wa mashabiki wa klabu ya Simba, wanachama wa klabu ya Simba haturidhiki navyo, hususan mechi ya Azam na nani, Azam na Simba. Himid Mao kafanya rafu mbaya sana zaidi ya mara tano, lakini hatujamuona kafungiwa mechi tano. Alassane Kante kaingia ufunguni mwa nani, Feitoto kachukua mpira anafungiwa mechi tano. Tunawaonya bodi ya ligi na TFF. I am serious, yani mwaka huu tuko serious. Tuko serious kwamba tunahitaji mlioliandika nyinyi kwenye kanuni liwe hivyo hivyo kwamba tunachezeshwa na marefari wa kigeni, na ikiwezekana sasa tupate hata marefari kutoka hata Uingereza, tuitangaze nchi kinani kiutalii. Na tulitoa mapendekezo hayo kwamba tuchezeshe na marefari wa kigeni ili mradi tu yani ligi yetu isambae. Kwa hiyo kuna ile mechi ya Ngao ya Hisani tumechezeshwa na marefari, Arajiga akachukua goli lake kaja kuliweka pale ndani uwanjani pale. Lilo goli lake lile goli sio la nani, sio la timu lile. Goli lake katoka nalo nyumbani kaja kutuwekea uwanjani. Hatutaki maigizo namna hiyo. Tunataka marefari kutoka nje kama mlivyokubaliana. Hii tunasema kwa niaba ya viongozi, sababu viongozi wana mambo mengi. Viongozi hili jambo halikumbuki. Tunakumbusha mapema kabisa. Leo tarehe 10 na ngapi leo? Leo kitu kama tarehe 15 kama sikosei. 13. Bado kuna siku karibu 18. Tunawakumbusheni na tutazidi kukumbusha, kukumbusha, kukumbusha. Tunataka marefari wa kigeni. Tunataka timu ikifunga ifunge kiuhalali. Sio ushindi wa nani wa magumashi tu. Mimi ndio hayo Mwaipaja. Kama kuna maswali tutaulizana baadaye.